Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole. Naona bwana jana hakuridhika baada ya kumtusi kwamba amemnanga au amemsema vibaya Bosi wake ambaye ni Diamond.
Bosi wake.
Harmonize kamsema vibaya kwenye wimbo wake mpya wa Ushamba.
Ushamba.
Kwamba Simba kazi yake ni kulala na wanawake tu kama urembo,
Lakini hang'ati. Simba siku hizi hang'ati.
Simba siku hizi hang'ati, analala, kazi yake ni kulala na wanawake kama urembo.
Kama urembo. Hatari sana.
Sasa Juma Lokole kwa kweli alikasirishwa sana na hicho kitu, so akawa ametoa pale matusi hapa na pale na nini, lakini ndio hivyo. Ni maisha yetu, ni maisha yetu ya kibongo.
Kila mtu anachagua upande,
Mtu anajaa sumu, anafunguka, sumu inamuisha, anafurahia.
anafurahia. Kila mtu anachagua upande wake wa kuwa. Kwa hiyo manake Juma Lokole kashachagua upande kumshabikia ni msanii ni Diamond ambaye ni bosi wake pia. Kwa hiyo akiona mtu yoyote anasema vibaya Diamond, kwa sababu ashaye kusema kwamba mimi hata kama ni mwanamke alikuwa na Diamond afu akaanza wakaachana akaanza kusema vibaya, siwezi kuvumilia hata kama nilikuwa nampenda kiasi gani, kwa mimi nitamvaa. Kwa hiyo yeye anachokifanya anamtetea bosi wake. Anaendelea kumlindia heshima bosi wake, asidhalilike bosi wake. Kwa hiyo maana anapambana kina Harmonize.
Sasa leo tena bwana Juma Lokole kaamka na Harmonize pia. So ameweza kumposti na kuja kuandika kwamba hivi hivi kwenye kale ka album kuna nyimbo yenye views hata milioni 7 mjini YouTube.
Kwenye ka albamu ka nine sasa, ka Konde Boy. Kale ka Afroist. Kanaanza jamani hivi hakuna ngoma kwa milioni 7 kweli? Kuna nini wife, kuna nani Fall in Love, kuna inaweza isifikishe.
Anasema kwamba yani tukiimba wimbo bila kumtaja Simba wala haivumi, au tusipoimba mipasho jamani haivumi kabisa.
Juma Lokole huyo.
Kwamba ukiimba wimbo bila kumtaja Simba ngoma au mipasho
haitembei, mipasho ya kuchambana haifiki popote.
ya kuchambana Haifiki popote.
Okay.
Sasa Juma Lokole bwana, huu ndo ujumbe wake. Sasa kuna huyu hapa anaitwa Ford anasema kwamba bosi wako mwenyewe kasema YouTube hakuna pesa. Sasa kuna maana gani kuhangaika na YouTube? Kwa nini tusifosi watu wanunue nyimbo zetu iTunes na Apple? Diamond alisema
Alikuwa ni interview ya siku ngapi hivi, kama wiki imepita.
Kwa sababu YouTube inaanza kukosa soko.
Inaanza kukosa soko.
Sababu ya maneno ya Mondi.
Ya Mondi. Mondi alisema yeye mwenyewe kwa kinywa chake alisema kwamba hivi ukifikisha, yeye alisema kwamba ukifikisha views milioni 1 unaweza kupata milioni 1 au 900,000.
Au laki mpaka 800,000.
Alisema hivyo Diamond mwenyewe kwamba
Na hapo hivi manake ni hesabu ya haraka haraka, lakini kwa ujumla ni kwamba ukipata views 1 million alafu watazamaji wako wengi wakawa ni wa hapa Bongo, manake ngoma kwenye 800,000 unaweza ukapasikia tu.
okay, Kwa unasikia kwenye mitambo 5, 6,
7, cheza na 5, 6. Lakini kama labda Mondi yeye alisema vile kwamba 900,000 mpaka 1 million ni kwa sababu unakuta na mashabiki wengi nje ya nchi, ndio unakuta hata ngoma ina trend Italy huko, ina trend wapi.
Wa nje,
Sasa ile pale hivi kidogo wanasaidia kwa sababu wao kule kidogo YouTube yao matangazo ya kule yanakuwa na pesa.
Yanakuwa na pesa. Sure.
Ngoma ikienda labda Marekani huko, labda imetrend huko Marekani, unakuta akifikisha kweli 1 million unakuta yani 1 million views unakuta na 1 million nani 1 million pesa za Tanzania, au sio?
Kiasi cha pesa.
Kwa maana yake sasa inategemeana na wewe jinsi ambavyo umejibrand. Kama umejibrand kibongo bongo hapa maana
Bongo tu muziki wako maana yake ni hata Kenya tu haufiki.
Hata upige 2 million bado utakuwa unaona hela kawaida mno. 2 million unaweza kukuta labda wewe ndo una 900,000 au 800,000.
Okay. Kwa hiyo unaanza kulalamika muziki haulipi.
Muziki haulipi. Sasa manake sasa YouTube kwa kweli pesa. Tena hizi dakika 3 ambazo wasanii aga wanaimba kwa kweli nani pesa yake ni ndogo sana.
Ndogo sana.
Pesa yake ni ndogo sana.
Kwa hiyo inabidi aanze kutembea kama kwaya, mpige hata za kana badi kuku dakika 15. Mpige yani kama vile movie, kumbe ni wimbo.
Kumbe ni wimbo. Kwa sasa huyu hapa anasema kwamba Kwa sababu Diamond alisema kwamba kule iTunes na Apple Music kidogo kuna pesa, ukipiga labda 1 million labda streamers wale kwenye iTunes, ya umepiga streams labda 1 million, maanake una zaidi ya bilioni 2 milioni na milioni 300,
Apple Music kwenye iTunes au app unachezea na B. Sasa maana pesa nyingi sana see. Ya. Kwa hiyo maana mchongo ni huo.
B2.3 Mchongo ni iTunes.
Kwa maana sasa yani watu wana app zao za kudownload muziki tu washajitengenezea, yani ngoma imeingia YouTube anachukua, anaenda wapi anachukua, yani asili kule.
Sasa nani atanunua nyimbo sasa hivi? Watu wana download tu ta YouTube. Kwa sababu wanasema kwamba kununua kule wimbo moja unakuta ni labda $1 point something, au sio? Ambayo ni sawa na 2,000.
Kwa maana yake unajua mtu mmoja wimbo
Huyo ni mtu mmoja amenunua wimbo, yani kwamba mtu akinunua wimbo mmoja, sawa, ni sawasawa na $1, ambao $1 ni sawasawa na 2,300.
okay 2300,
Ndio maana sasa akasema kwamba ukipata 1 million ni sawasawa na bilioni 2.3, akiwa na maana kwamba kwenye wimbo mmoja ni sawasawa na 2,300.
300,
Yaani mtu mmoja ukinunua wimbo mmoja, mtu mmoja wimbo mmoja, maana yake wimbo unauziwa $1. Sawa? Ile $1 ni sawasawa na 2,300.
300,
Sasa mko watu milioni 1. Maana yake kama watu mko milioni 1 ambao umenunua nyimbo kule, maana yake ni sawasawa na pesa za Kitanzania bilioni 2 point ngapi?
3.
Point 3. Hiyo ni hesabu ya kawaida.
Kwa maana yake, kwa hiyo bana inabidi sasa kama labda watoe utaratibu kwamba faida ya hizi Apple Music, iTunes kwa kibongobongo kama msanii ni ngumu sana, kwa sababu kama wenzetu wana YouTube na yenyewe ipo, lakini bado wanaendelea kununua ngoma, wanapiga hela ma iTunes, na wakati hizo app ambazo zinatumika kama bongo bongo zipo na wao kule.
Kwa sababu ni ngumu kuingia kule. Hivyo wewe unaweza wanapiga hela kupitia iTunes.
Kwa nini wenyewe wanawasupport wasanii wao? Labda wangeelimisha kwanza, wangeelimisha wanajamii kwamba isee wa Tanzania tukifanya hivi
Ukisha stream ngoma, ukadownload ngoma kupitia iTunes, kuna faida hii na hii na hii.
Lakini sasa useme
Unapolipia ile $1 2,300, ile ngoma ukainunua kupitia kule, unapata faida hii na hii.
okay.
Lakini nasikiaga tu ni kusupport msanii, yani mapenzi ya dhati.
Lakini ni mapenzi. Watanzania tuna wivu kwanza. Usikie kwamba nikishafikisha views milioni 100, milioni 1 tutakuwa nimeingiza bilioni 2. Nani wa kwenda kununua ngoma? Yaani sisi tukufanye wewe tajiri. Yaani ile ni chuki.
Kwa sababu ile pale hivi ni mapenzi, mapenzi ya dhati.
Kwa maana yake mtu anaweza kusema yaani mimi ninunue ngoma, yaani akishafikisha views milioni 1 anakuwa amefikisha bilioni 2. Sasa unajua ni shilingi ngapi? Anaweza kupigia tena. Akishafikisha bilioni 10 kwa mfano kama Diamond wimbo wake una milioni 60 sasa hivi. Ukimpigia kwa wanasema anakuja na hela nyingi, anasema hapana mimi siwezi. Tendea kupiga tu YouTube, hamna siwezi. Kwa maana yake sometimes sisi na wivu, chuki, kuna chukia mwenzako maendeleo asifanikiwe.
Hapa ni support. Unajua
Ni support. Ni sawa tu na kuingia YouTube.
kule mbele haonaga hizo. Bwana msanii wetu katoa Msanii huyu bwana akatumia labda hii ngoma, akatumia pesa kurekodi kufanya nini, twende tuka download tu kule iTunes.
Msupport tu. Sio watu, sio mtu ananua ngoma kabisa na kuwa nayo.
Kimapenzi tu. Yaani sasa sana kwamba ameenda YouTube akaidownload, ila yeye ameamua kusupport kwamba huyu msanii bwana nimeelewa, ngoja nimsupport.
Kuta mtu ana yeah. Ngoma nimeelewa. Ngoja nichukue.
Ni sawa na kwamba yani umeenda labda kanisani umeombewa. Na ukasema bwana mchungaji, hii ni kwa ajili yako mchungaji. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Unaona wewe Diamond amekupa burudani. Sasa bwana
Unajua labda kwa wenzetu ndugu yangu labda $1 ni kawaida sana. Sisi kwa 2000 ukiambiwa 2000. Yaani mimi ndio muziki 2000 muziki mmoja wakati naweza kaenda kwenye kompyuta nikachuma albamu nzima. Unajua ndugu yangu unakuta na mazingira kwa sababu $1. Hii $1 tu ni kawaida. Lakini sisi kwa shilingi ngapi eti ni wimbo mmoja ninunue? 2300.
2,300.
Wewe siwezi. Je, kwenda kuchuma albamu nzima hata ya Chege yote. Kwa maana yake inakuwa ni changamoto sana.
Umaskini pia ni shida.
Umaskini unachangia na nchi. Kwa maana yake sometimes ni nchi. Kwa nchi hela ili kiwango cha pesa ilicho nacho na raia wake nitakuwa mtumie kwa siku 10,000 na yeye 10,000 hauna, una deni, alafu utakiwa utumie kwa siku 10,000. Kwa unajikuta huwezi kufanya kitu kama kile.
Ili kusupport nchi ingie kwenye uchumi wakati completely.
Yani huwezi kujikuta wewe ni wewe ngoma kwa shilingi 2300 wimbo mmoja tu. Kwa hiyo nikitaka nyimbo tano niwe na shilingi karibia 11,000, 13,000, si 12,000 siwezi. Kwa hiyo unajikuta anapiga chini, anaendelea kusikiliza YouTube, anaenda kusikiliza kwa jirani. Alishamaliza hamu yake imekata.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.